Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibuni katika chaneli ya Kwetu Sote, Sheikh Al Habib Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania, lakini kwa sasa niko Kenya, Nairobi, Kenya. Alhamdulillah. Ndugu zangu, nitaka nieleze kuhusiana na masuala mazima ya haya mambo ya jadi na mambo ya asili. Mambo ya asili na mambo ya jadi hayako Afrika ya peke yake, labda Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda, South Africa, Rwanda, Congo, huko wapi na kwingineko, bali mambo haya yapo dunia nzima. Hakuna iwe Arabuni iwe uzunguni, mila na jadi ziko, na watakapothubutu kuziacha zitawashughulikia. Haijalishi wana uchumi kiasi gani, haijalishi wana elimu, wana utafiti, ama wao ni watu wa rangi gani, itawashughulikia. Hasa kufahamisha hili, mimi alhamdulillah nimekuwa mimi ni mwanga wa kusoma vitabu, hasa historia za mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu alayhi salam. Mimi husoma historia na kila nikigusa historia ya kila mtume, ile nasabi yake, unakuta lazima kulikuwa kuna jadi katika zile koo zao. Tusiende mbali, tuanze kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ni miongoni mwa wale wenye kusoma sira ya mtume, ukisoma vitabu vya sira utaona mzee wake, yani babu yake mtume, mzee Abdul Muttalib. Huyu mzee Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume 10. Alikuwa na watoto wa kiume 10. Kati ya hao watoto ukiangalia, miongoni mwa watoto yupo ambaye ndo baba yake mtume. Yani babu yake mtume alikuwa na watoto 10 wa kiume. Katika hao wa kiume palikuwa pana baba yake mtume, ambao katika hao 10 kuna Al-Harith, Zubair, Abu Talib, Abdullah, Hamza, Abu Rahab, Ghidaq, Maqwam, Safar na Albas. Pia alikuwa na watoto wa kike 6 ambao walikuwa ni Ummu Hakim, Barra, Atika, Safia, Arwa pamoja na Umaima. Hawa watoto wote 16. Hawa watoto 16. Mimi sasa nitaangalia jadi iko wapi kuonesha kwamba nilisema kuna jadi mbaya na kuna jadi nzuri. Wazee wetu waliotangulia unakuta kuna maagano waliingia. Kuna maagano waliingia labda ya kuua kila mwaka yuafa mtoto au wachinja makondoo, mambuzi, manini. Hasa mambo haya tukiacha, tutakapokuwa tukiacha hizi masala tukiziacha zinatuzuru. Angalia mzee Abdul Muttalib, yeye aliweka maagano na mizimu na nini kwamba atamtoa mtoto wa kiume kafara. Na ilibidi lazima atimize. Angekwepa kutimiza, watoto wake wangepata shida, ama kizazi chake chote kingeweza kupata laana na shida. Ambapo unakuta ukisoma sira na historia, yeye alimweka Abdullah ambaye ndo baba yake bwana mtume. Baba yake bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo aliwekwa atolewe kafara. Ambaye mama yake aliitwa Fatima. Hasa yani miongoni mwa wale makafara, ile ahadi ya mishale ya kafara aliyoweka mzee Abdul Muttalib ilimwangukia huyu Abdullah mtoto wake. Yasema hello, okay, kumlaza. Oh, thank you, thank you, asante. Okay, I continue. Mashallah. Ambapo ukiangalia pindi watoto wake walipofikia baligh, watoto wake wa kiume wamesha baligh, aliwaita wote. Huyu Abdul Muttalib aliwaita watoto wake wote 10 hawa wa kiume, akiwemo Abdullah baba yake mtume, na akawaambia, akaeleza juu ya kiapo cha siri alichoweka. Hichi kiapo alikifanya cha siri, hata watoto wake hawakuwa wakijua. Lakini akawaita watoto wake na akawaambia, bwana, mimi niliweka kiapo bwana kwamba nitatoa kafara kwenye mamizimu.
Mtoto wangu namtoa, ambapo wao walikuwa wanaitakidi wana Mungu wao walikuwa wanamuita Hubar. Huyu Mungu alikuwa anaitwa Hubar, kwamba atamtolea kafara. Na tutakuja kueleza kwa nini kuwe mambo ya visima vya Zamzam vilifanyika, tutakuja kukuelezea sababu. Basi majina ya watoto yaliandikwa kwenye mishale ya kuangalizia utabiri, bimaana ramli. Sema nyinyi mnafanya hivi ya tusome ya. Kwa hiyo majina ya wale watoto wote wa kiume yakaandikwa kwenye mishale ya kuangalizia utabiri wa ramli. Hiyo mwanifahamu uzuri. Sasa ndio jina la Abdullah likadondoka kwamba huyu Abdullah, sababu ndio mtoto ambaye atakuja kumzaa Mtume, ndio mtoto ambaye ana kitu cha kipekee, huyu ndo inabidi sasa ndo mishale imemwangukia, mizimu inamtaka huyu, damu yake inataka. Ndo ukaona kwamba ukiwa una kheri ama ukiwa wewe ni mtu si mtu wa kawaida, mikosi itakuangukia, majanga, utasema mimi na nini jamani, mbona nimeangukiwa mimi? Hasa Abdul Muttalib inavyoonekana kwamba akupendezwa na hii lambi, yani kwamba mtoto wake alikuwa anampenda sana, yani akupenda, aliyotamani hata mtoto mwingine angeangukiwa hata aende. Kwa hiyo akaleta pingamizi kwamba mwanangu nampenda. Ndipo hiyo mizimu sijui hiyo sijui mambo ya utabiri akamwambia basi kama unakuwa mbishi utaki mwanako atolewe, basi toa kafara ya ngamia 100. Ngamia 100 si mchezo ya akhi. Ngamia bei yake si kama bei ya ng'ombe. Si kama bei ya ng'ombe ya akhi. Kwa hiyo ikabidi atoe ngamia 100. Sijui bei ya ngamia unanunua gari, mwafahamu. Sasa mtu umetoa gari 100, akatoa ngamia 100 kwa ajili ya kunusuru mtoto wake Abdullah asichinjwe. Na ndio maana miongoni mwa akwali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambapo alinakiliwa huwa anasema mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili. Mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili. Yaani anamaanisha Ismail mtoto wa Ibrahim pamoja na Abdullah mtoto wa Abdul Muttalib. Yaani yeye ni mtoto wa wachinjwa wawili. Bimaana baba yake ilibidi achinjwe, na kama baba yake angechinjwa yeye asingekuwepo. Lakini kuvunja ile kafara na jadi, ndio muone kwamba jadi ambazo zimewekwa kimakubaliano huwa zinavunjwa kwa thamani kubwa sana, si kwa kunywa dawa ya 200, si eti kwa kusema mimi naenda kuchinja mbuzi kwetu, mbuzi mmoja tena kakonda, niue jadi. Yahe, haya ni mambo makubwa, ambapo sasa baba yake Mtume Abdullah akabakia huru na akawa mkubwa, na wallahi kwa mipango ya Allah alifariki baada ya kuwa mke wake kumpatia ujauzito. Amempatia mimba ya Mtume mke wake, mimba ina miezi miwili, na yeye akaweza kufariki. Na wanawazuoni wa historia wanatuambia kwamba alifariki akiwa na umri wa miaka 18 huyu Abdullah ibn Abdul Muttalib ambaye ni baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hakuacha chochote katika ulisi, alikuwa ni barobaro, hakuacha chochote. Lakini pia Abdallah alifariki Madina alipokuwa anarudi kutoka kwenye safari za kibiashara kutokea huko Sham baada ya kupatwa na ugonjwa wa ghafla, na alizikwa Madina upande wa ujombani mwake. Hasa hapa ndo tunaona kwamba hizi jadi zilikuwepo, jadi hizi ni zipo, jadi zipo. Na watu wa zamani walikuwa hawanini, walikuwa hawapuuzi, na ndio maana walikuwa wanaenda vizuri. Ona hata wenzetu Wahindi sijui nini wanavyodumisha jadi zao. Dini zimekuja kile bado wao watachomana na moto. Hasa japokuwa wapo katika upande wa makosa kuchomana moto, lakini kwa sababu wamedumisha jadi zao, kujichora vidude vyekundu sijui kwenye mapaji ya uso, ona mahaba na mawada yaliokuwepo ndani yao, kwa sababu ule mzimu wenye kuunganisha bado wana uenzi, utakuta wanapendana. Ndio tunao hawa Wahindi wa nini, anasema nimemsaidia lori tatu mdogo wangu, lori tatu, yani kitu kinauzwa milioni 300, milioni 400, milioni 800, anamsaidia tatu. Au nimempatia mtaji wa bilioni 2 mdogo wangu, lakini haendelei, nataka nimuongezee. Anakuwa na machungu na ndugu yake, kile kinachounganisha bado kipo hai. Sisi uchungu wa kumpatia shilingi 1000 ndugu yako au kumpatia 500 ndugu yako, tuutoe wapi huu uchungu? Au 100? Kwa sababu kile kinachotuunganisha kimekufa zamani, hakipo pamoja na sisi. Kwa ndugu zangu, tuone ili kwamba ni muhimu. Na kwa haya machache, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah rabbil alamin.